Mwezi wa nane ni mwezi wa maamuzi magumu. Amen. Ombea sana maamuzi mwezi wa nane. Not what I'm saying. Ombea sana nini? Mwezi wa nane ni mwezi wa maamuzi magumu. Amen. Ombea sana maamuzi mwezi wa nane. Not what I'm saying. Ombea sana nini? Maamuzi. Yaani katika vitu ambavyo kuna watu wengine hawajui hata kuombea maamuzi. Mtu wa Mungu, unaombeaje maamuzi? Amen. Watu wengi watajikuta wako kwenye dilema, what, hiki au hiki. Amen. Na if you don't pray you will make a long decision. Tunaelewana eh? You will make a long what? Decision. Moja ya kitu cha muhimu cha kuombea ili ufike mbali ni kuombea maamuzi. Daudi aliomba, Bwana, Wafilisti wamenizunguka, si ndio? Niwaendee ama ni hayo ni maamuzi, kwa sababu Daudi alikuwa ameamua hawa aidha niwaendee ama nini, ila maamuzi gani ni sahihi, akamwomba Bwana. Sawa eh? Usirush into conclusion. Mwezi wa nane usirush into nini? Into conclusion. Narudia tena, mwezi wa nane usirush into conclusion. Sio mwezi wa kukurupukia kufanya maamuzi. It will be a decisive month. Hallelujah. Kuna namna watu wengi watajikuta hawajui wafanye maamuzi gani na maamuzi yapi ni sahihi. Amen. Unapojikuta kwenye hiyo hali, sema hiyo hali. Utakapojikuta kwenye hiyo nini, nenda katika chumba chako cha ndani, mwambie Bwana, naomba nisaidie hapa, maamuzi sahihi ni yapi? Maamuzi sahihi ni yapi? Kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 5, Daudi alijikuta yuko katika hali ya kufanya maamuzi magumu, kuanzia mstari wa 17 ukiendelea mbele. Wafilisti waliposikia Daudi amepakwa mafuta, wakakusanyika huko Gerari ili kufanya vita naye. Yeye akaenda ngomeni kuuliza kwa Bwana. Yalikuwa ni maombi ya kuuliza, kufanya maamuzi. Amen. Ninakuombea neema kwa Bwana ukafanye maamuzi sahihi. Umefunikwa na uzima wa milele na moto, na damu ya mwana kondoo inayonena mema ikanene mema kwako. Mitego iliyotegwa kinyume nawe imefyatuliwa. Neema ya Bwana ikakufunike. Damu ya mwana kondoo inayonena mema ikanene mema, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Mkono wa Bwana ukawe juu yako na kukuhifadhi hai.